Kata ya Sabasabini na jumla ya vijiji vitano. Jumla ya wakazi wote ni 15,012 ambao kwa ujumla wakazi wote wanahudumiwa katika zahanati moja. Ujenzi wa wodi ya kuzalia akina mama wajawazito ulianza rasmi mwezi Februari mwaka 2024 kupitia kamati ya maendeleo ya kata. Tuliazimia kuanzishwa kwa mradi huu ambapo kila kijiji kilichangia nguvu kazi ya kusomba mawe tripu 10 za mawe na mchanga tripu 4. Kufuatia maadhimisho ya siku ya kina mama kufanyika katika kata ya Sabasabini katika halmashauri yetu, kulifanyika harambee ambapo tuliweza kukusanya jumla ya shilingi 3,482,600 pamoja na wananchi. Aidha, tuliweza kufyatua tofali 1500 za bloko ambazo zimejenga boma hadi hatua ya lenta kama utakavyoona hivi sasa. Aidha, tunawashukuru wadau kampuni ya Mkwawa kwa kuja kutuunga mkono katika harakati za kumnusuru mama mjamzito kwenye mradi unaoendelea.
Mradi huu wa wodi ya kina mama umeibuliwa na wananchi. Kwa hiyo mjipongeze, ni mradi wenu na wananchi wa Sabasabini mmeonyesha utofauti. Mmeonyesha kwamba tunahitaji la mradi wa wodi. Kabla ya kuanza kunyoosha vidole na kulaumu, hebu tuanze tuone tutafikia wapi. Tukikwama ndio tuombe. Niwapongeze wenzetu wa Mkwawa kwa namna ya ambayo mmeendelea kudumisha ushirikiano kati yenu, lakini hasa kwenye kuunga mkono juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sote tumeona kasi kubwa ya Mheshimiwa Rais anayoifanya. Tumeona ujenzi wa hospitali za kanda, tumeshuhudia ujenzi wa hospitali za mikoa, tumeshuhudia hospitali za mawilayani, tumeshuhudia hospitali mpaka kwenye hizi halmashauri zetu. Kwa hiyo niwapongeze sana wenzetu wa Mkwawa. Lakini ingekuwa wananchi hawa wana manunguniko, na mimi ningekuwa na uso wa haya wa kusema kwamba ninafarijika 100%. Lakini kutokana na kazi kubwa ambayo mmeendelea kufanya kwenye jamii, kutokana na kazi kubwa ya kujenga mahusiano na wananchi hawa ambayo mmeendelea kuifanya, imewapa faraja, imewapa amani, imempa faraja mkurugenzi wetu, na ndio maana ameweza kugonga hodi kwenu kuambia jamani, tuna mradi ambao wananchi wameuibua wenyewe, wamejikusanya, wamejenga. Tunahitaji mtushike mkono kwa hatua hii, na nyie hamkusita.
Mradi huu wa wodi ya wazazi ni mradi ambao uliibuliwa na wananchi wanaoishi hapa katika kata ya Sabasabini. Mradi huu wananchi waliubua baada ya kuona adha waliokuwa wanapata kutokana na wodi iliyopo sasa ambayo ni ndogo. Kwa hiyo na ipo karibu sana pamoja na huduma nyingine. Hivyo wananchi waliibua mradi huu ambapo kama walivyosema wenyewe walichangisha wenyewe kama milioni 3. Lakini kama halmashauri na sisi kwa jitihada mbalimbali tukafanya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yale yaliyoadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu, tukafanya hapa katika kata ya Sabasabini. Katika kufanya maadhimisho hayo tukafanya harambee ambapo tukapata fedha ambapo kama mnavyoona ziliweza kujenga boma. Lakini pia baada ya kuona kwamba fedha tulizopata haziwezi kukamilisha mradi huu, tukaanza kutafuta wadau mbalimbali. Hivyo tukawaandikia barua wadau mbalimbali, lakini pia tukawafuata, tukawaomba. Lakini hawa wadau wa Mkwawa wao waliweza kujitokeza na kama mnavyoona leo kwamba wameweza kukabidhi mifuko 100 ya simenti. Tunaamini kwamba mifuko hii itasaidia sana katika ukamilishaji wa mradi huu. Mradi huu ni muhimu sana hasa kwa wakina mama wanapojifungua. Utasaidia sana kwa sababu wakati mwingine wakina mama wanakuja kujifungua zaidi ya mmoja. Kama mlivyoona chumba cha sasa ni kidogo. Kwa hiyo mradi huu utasaidia wakina mama hata wakati mwingine wakijitokeza wawili watatu, chumba cha kujifungulia kitakuwa kimepatikana. Kwa hiyo mradi huu utaweza kuokoa maisha ya wakina mama. Lakini pia mradi huu utasaidia sana wananchi wa hapa wa kata hii ya Sabasabini, badala ya kutembea umbali mrefu, kwa sababu wakati mwingine walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda mpaka kituo cha afya cha Bulungwa kwa ajili ya kwenda kufata huduma hii ya uzazi. Lakini sasa hivi wakina mama hawa wataweza kujifungulia hapa hapa.
Nishukuru sana kampuni ya Mkwawa, ndugu zangu hawa Na mimi ni mdau wao, ni mkulima wao mkubwa. Niwashukuruni sana kwanza kunipatia msaada huu kwenye eneo hili. Tulikuwa na shida kubwa ya jengo la wazazi. Yaani hapa mnavyoona nyuma yenu hapo ndo wodi ilikuwa ya kujifungulia. Sasa watu unakaa hapa unaangalia mama analia humu, ilikuwa inatutia uchungu sana. Lakini tuwashukuruni sana kwa msaada ndugu zangu, hatutawasahau.
Kampuni ya Mkwawa ni kampuni changa ambayo ina miaka 2, lakini imekuwa ikifanya juhudi katika kurudisha kwa jamii hii. Kwa miaka 2 kwa kweli bado hatujatengeneza faida, lakini kwa chochote ambacho tunapata sisi, ngao yetu kubwa ni kurudisha kwa jamii, hasa katika sekta tatu: sekta ya afya, sekta ya maji na sekta ya elimu. Ushetu ikiwa ni moja ya wilaya ambayo tunashirikiana nao sana na ni wadau wetu wakubwa sana. Mkurugenzi aliweza kutupatia maombi ya kuweza kuchangia katika ujenzi wa wodi ya kina mama. Mradi huu uliibuliwa na wananchi. Wananchi wao wenyewe waliona kwamba kutokana na sehemu ya kujifungulia ambayo imekuwa ni ndogo, nafasi haitoshi na hakuna usiri. Na zahanati hii inahudumia takribani wananchi 15,000 ambao 7,500 wakiwa ni wanawake. Kwa hiyo wananchi wao waliona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na wodi ya wazazi. Na sisi tulipoletewa jambo hili tukaona hili ni jambo muhimu, kwa sababu kama chumba hakina usiri na saa nyingine unakuta kwa siku kuna wakina mama wawili watatu wanaohitaji kujifungulia, ina maana kunakuwa na changamoto. Tunapozungumzia mwanamke mwenye mimba tunazungumzia afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo sisi kama Mkwawa tulichukulia tatizo hilo kwa ukubwa zaidi na tukaweza kutoa mifuko 100 ya simenti ili tukaunga juhudi za wananchi katika kuleta maendeleo katika jamii yetu.
Itasikitisha sana. Tumeomba mifuko kwa ajili ya kumalizia jengo, lakini kila mmoja naye hapa baada ya kumaliza tu hapa akakumbuka naye na jengo lake binafsi. Hapana. Naomba haya yote ambayo yamefanyika na vifaa vyote ambavyo vinashushwa hapa viende kwenye kumaliza wodi ya kina mama ambayo wananchi wa 770, kata ya 770, kijiji cha 770 wameibua mradi. Tulinde na ikiwezekana itumike haraka kwa sababu simenti na yenyewe ikikaa inaganda.
Ni kweli.
Tumeshashuhudia maeneo mengine wadau wamekuja, wamesaidia, mifuko imewekwa, mwishowe imeenda imeharibika. Kila mfuko huu ukienda kubadilisha kwenye bei una thamani yake. Kwa hii ni pesa imelala.
Kweli. Kweli.
Tutawavunja moyo wadau wanaotusaidia pale ambapo wanachokitoa tukashindwa kukitafsiri kwa macho, ikaonekanika kwamba tumeomba kwa ajili ya kumalizia wodi ya kina mama na watoto, tumejengea wodi ya kina mama na watoto.
Kwa majina naitwa Manuel Kiula Msoma, ni mkazi wa hapa hapa Sabasabini. Adha ambayo inatukumba katika zahanati yetu ni upungufu wa chumba cha kujifungulia pengine niseme, na pia upungufu wa madaktari na nyumba ya mganga. Ukiangalia vitu vyote hivyo, hasa tunakumbwa na changamoto kubwa zaidi pale watu wanaposhindwa kupata huduma. Inatupa shida kwa sababu ukiangalia sio kawaida kujifungulia nje, pengine tumekosa chumba. Kuna vyumba baadhi vinaweza vikaa na wagonjwa. Kikubwa hatuna odi. Tungekuwa na odi mambo yangeenda vizuri.
Baada ya kukamilika hii wodi, nadhani itakuwa imeshasogeza huduma ya mama na mtoto kwa ufasaha wote. Kwa hiyo tunahitaji wahi kwa haraka iwezekanavyo.
Cha kujifungulia, nini kilikuwa kinatokea baada ya chumba kina mama hakuna?
Chumba cha kujifungulia asilimia kubwa sasa ilikuwa inatokea saa ingine kupoteza uhai wa watoto wanaotakiwa ahudumiwe kwenye chumba ambacho ni stahiki.